Salamu alaikum. Kuna watu wakiwa wamefunga wanafungua ama wanakula ama wanatenda vitu ambavyo vitakiwi kufanya katika saumu, ima kusudi ama sio kusudi. Kama sio kusudi, kwa mfano umesahau ukakunywa maji ama umesahau ukakula ama ukafanya kitu ambacho kitavunja saumu, kisheria unaambiwa kwamba saumu yako iko sawa. Ukikumbuka unaendelea na saumu yako na saumu yako inakubalika na haina shida yoyote. Lakini yule ambaye anavunja ama anatumia vitu vya kuvunja saumu kusudi, kuna hali mbili. Ima anaivunja kwa vitu vya halali. Kwa mfano, yeye ameamua mimi nataka kuvunja saumu, anaenda anachukua maji. Maji ni kitu ya halali. Unachukua maji, unakunywa maji na umevunja saumu. Sasa hali kama hiyo unaambiwa kuna kafara. Kafara ziko tatu. Ima ya kwanza unaacha nini mtumwa awe huru. Ya pili unawalisha maskini 60. Ya tatu unafunga siku 60 mfululizo. Sasa kama umefungua na kitu cha halali, yani umevunja saumu yako kusudi kwa kitu cha halali, una khiari katika hizi uchague moja. Lakini kama umevunja saumu na kitu cha haramu, yani kwa mfano umeamua wala yadhu billah, ukaenda ukakunywa pombe. Pombe ni haramu, umevunja saumu kwa kitu cha haramu, unalazimishwa kuzikusanya zote tatu. Unaambiwa kwamba umwache uhuru mtumwa, alafu ufunge siku 60 na uwalishe watu 60. Na bado wote wawili, hiyo siku ambaye hakufunga inakuwa ni deni, anatakana aifunge. Atalipa hiyo deni na atalipa kafara. Sasa hizo ni hali ambazo watu wanatakiwa wazingatie.